Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia bingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la FA akiweza kuchukua mara mbili mfululizo. Pia kwenye kombe unazungumzia la klabu bingwa barani Afrika aliweza kuishia hatua ya robo fainali, lakini msimu huu akaweza kuondoshwa hatua za awali na kuweza kuingia kwenye kombe la shirikisho ambako huko pia anasubiri kuweza kushuhudia namna ambavyo hatua ya makundi atakavyoenda kumenyana, kwa sababu ratiba tayari imeshaweza kutangazwa. Sasa unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara yani NBC iliweza kusimama kuweza kupisha michuano ya Mapinduzi Cup. Unafahamu kwamba hii ni michuano ambayo imekuwa ikiweza kupigwa kule mjini Zanzibar na umeweza kushuhudia timu nne kutoka Tanzania Bara na timu nne kutoka Zanzibar zikiweza kumenyana, timu nane kwa ujumla, na hatimaye zikiweza kubakia timu mbili. Hapa nazungumzia kwenye hatua ya fainali. Hapa nazungumzia bingwa mtetezi ambaye aliweza kutolewa hatua ya nusu fainali. Hapa nazungumzia klabu ya Yanga, wenyewe waliweza kutolewa na Azam, Simba kamtoa Namungo na kuingia hatua ya fainali. Leo hii umeweza kushuhudia mtanange mkali kabisa wa kiufundi na uliojaa mashabiki wengi lukuki wa Zanzibar akiweza kutizama mchezo huu wa dakika 90 za mwamuzi zikiweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiondoka na ushindi. Hapa nazungumzia hii ni baada ya kuweza kuwapachika Azam FC, kitendo ambacho umeweza kushuhudia kubwa kabisa, Wekundu wa Msimbazi wakiweza kuondoka na kombe la Mapinduzi Cup kwa msimu huu wa 2021, kwa msimu huu 2022-23, ukiweza kushuhudia wakiondoka na kombe hilo la Mapinduzi Cup ambalo lameweza kumnyang'anya, hapa nazungumzia tani wake klabu ya Yanga. Sasa Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia afisa habari wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mchezo ambao ameweza kutizama pale Zanzibar, mchezo huo muhimu kabisa wa nusu wa fainali, akiweza kufunguka kile ambacho amechokiona. Unafahamu kuna tukio kubwa ambalo limeweza kutokea ukiweza kushuhudia kuna tukio ambalo limeweza kutokea baada ya mchezaji ama golikipa wa Azam kuweza kumchezea, hapo nazungumzia Pape Ousmane Sakho, na kuweza kusababisha mkwaju wa penalty ambao umeweza kupelekea kuweza kupatikana kwa goli hilo. Sasa Haji Manara ameweza kufunguka na nukuu kile ambacho anakisema. Anasema kwamba nimetizama dakika 90, Azam kweli walistahili kuingia hatua ya fainali. Kweli wana mpira wa kiushindani. Laiti kama mpira huu ungekuwa uko fair, tungeweza kushuhudia leo Makolo akirudi Zanzibar bila ili kombe. Ukweli ile haikupaswa kuwa penati. Kilichoweza kutokea ni mwamuzi ameweza kupewa mchongo na akaweza kutoa penati ya mchongo. Hapa hakuna penati. Ukiweza kutizama picha za marejeo, huyo mchezaji alijigongesha tu, na tunafahamu kwamba imekuwa ni tabia yao ya kuweza kuwapekecha waamuzi kuweza kuwapatia ushindi. Tunawasubiri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, huku hawana chao kabisa. Unaona bana, hichi ndo alichokisema Bwana Haji Manara baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.